Ile timu yetu ambayo inaangalia wapi machinga wetu wawe. Kila machinga atasajiliwa, na akisajiliwa atapewa only 2 years, miaka 2 ya kukaa kwenye maeneo yenye exemption ya kodi. Baada ya hapo mfumo utaanza kumkataa kwamba nao umeshakuwa, nenda sasa kajitegemee. Turecruit machinga wengine wawe kwenye maeneo yenye misamaha ya kikodi. Tatizo letu tulilonalo ni kulea machinga kutoka mwaka A mpaka miaka 20 ni machinga. Machinga mwingine anakuja, wanagongana kwenye maeneo yale yale. Machinga mwingine anakuja, tunagongana tena kwenye maeneo yale yale. At the end of the day tunakuwa na watu wengi wanaofanya biashara katika mifumo isiyo rasmi na mifumo isiyokuwa na ulipaji wa kodi, kwa sababu tumelimbikiza wafanyabiashara pasipo kuwa encourage kugraduate. Kwa hiyo leo hii, kwa sababu tunakuwa tuna maeneo tuliyoyatenga kwamba eneo hili fanyeni biashara hapa, tunakusajili. After 2 years lazima utupe report kwamba sasa mfumo unakukataa, unaondoka, ili tuwarecruit wafanyabiashara wadogo wadogo wengine waje waenjoy kwenye eneo na kwenye zone ambayo haitakuwa ya kikodi. Then ni 2 years wewe unaondoka tena kwenda sasa kupanga kachumba, kwenda kupanga kanini. Hata mtoto nyumbani anaanza kukaa kwenye chumba, kwenye nyumba ya babake. Baadaye watasema awe na chumba chake. Baadaye bwana, tunafikiri sasa uwe na mtaa wako na mji wako. Hama kutoka hapa uwe na mji wako. Kwa hiyo ndio utaratibu pia wa machinga tunaotaka kuuendea katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunapanga miaka michache, tunakimbizana. Jamani, kimbieni, kodi yenu ni 10,000 yani 20,000 kwa mujibu wa taratibu. Eneo hili mliloko hapa hamlipi kodi ya vibanda. Ikiisha miaka hiyo mfumo unakutema. Sasa nenda eneo jingine, turecruit tena machinga wengine waje katika mfumo huu. Kwa malalamiko mnayoona leo, tumekutanisha machinga wa 96, machinga wa 2000, machinga 2008, machinga 2020. Wamegongana wote. Machinga mwenye mvi, mwenye mvi mvi, asiye na mvi, mwenye kidevu kirefu, mtoto, wote wamekusanya kwa pamoja. Sasa utaratibu huo hauwezi kuwa ni utaratibu wa kuendesha na kustawisha Dar es Salaam. Kwa hapa ndipo na nyinyi Kariakoo mna maeneo yenu kuitwa shirika la masoko. Manake neno shirika la masoko kuna plurality and singularity, umoja na wingi. Shirika la masoko already tunaassume mna masoko mengi. Kama ni soko moja, mtu anaweza kujiuliza kwa nini asipewe jiji la Dar es Salaam ikawa ni sehemu tu ya miradi ya jiji la Ilala? Kama hakuna ubunifu wa kuendelea zaidi, fahamu na maeneo yenu Mbezi Beach, sijui wapi. Tunahitaji sasa mtusaidie hizi kelele za muuza nyanya, za muuza kitunguu, za muuza mtumba, za muuza nani, akakae wapi? Lakini at the end of the day tunahitaji pia Kariakoo. Hivi mtu akisema Kariakoo anafuata bidhaa gani? Kariakoo kwenye soko lenu anafuata bidhaa gani? Au kila bidhaa itapatikana pale Kariakoo? Leo hata ukienda kwenye miji iliyoendelea, kuanzia hata kule China, Guangzhou sijui huko kuna miji Foshan sijui nini, hapa wanauza sijui mafriji, minini sijui, hapa wanauza haya, hapa wanauza electronics, hapa wanauza hiki. Sidhani kama unaweza kuingia pale ukakuta hapa wanachoma mahindi. Vinginevyo mtachoma pia soko, mtachoma tena soko. Kwa hiyo nimeona nieleze huu utaratibu kidogo kwa wafanyabiashara wetu kwamba yale yaliyokuwa zamani kwa sasa yatabadilika, kwa sababu nyumba imepigwa deki, imewekewa tiles, imesafishwa, na wewe unapoingia lazima uwe hivyo hivyo.